Please Wakenya, kumbukeni kwamba mnaingia kipindi kigumu sana kwa historia ya Kenya, na ole wako wewe ambaye haujuangi kuinua imani kwa Yesu Kristo. Ole wako uliye ambaye wewe ambaye haujuangi kuinua macho yako kuyatazama mbinguni kwa Bwana. Daudi akasema, mimi nitayainua macho yangu nikatazame milimani, maana msaada wangu unatokamana kwa Bwana. Psalms 121 and Psalms 123. So ukame huo ambao utakuwa kwa kipindi kirefu, kwambia bado miaka 3 na nusu hizo. Tauni nambari 8 hiyo itafanya kazi. Tauni nambari 9 itakuja kama tauni nambari 8 inaendelea. So plague number 9 will come. Even though plague number 8 will still be having its effect for the next 3.5 years. And there is drought. I have just seen this just short time of this just plague number 9. I mean plague number 8, the last end. It is dry all over Kenya. It is hot. And I remember warning the nation about what drought will do. Today, Trans Nzoia and Uasin Gishu. And that's why Rachel Ruto should repent. Today, it is now evident there will be no bumper harvest.